Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema chama hicho kipo kwenye mazungumzo na chama cha ACT Wazalendo ili kushirikiana katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, huku akiweka wazi kuwa kwa sasa hawatakubali kuingia katika ushirikiano na wasaliti. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Mheshimiwa Mbowe amesema hayo alipokuwa akifungua mkutano wa Baraza Kuu la chama hicho, ambapo mbali na mambo mengine lina jukumu la kumchagua mgombea urais kwa chama hicho.
Huko nyuma tuliingia kwenye mazungumzo ya ushirikiano na vyama vingine. Miongoni mwa sababu ni unyonge wa chama chetu katika baadhi ya maeneo. Bado tunazungumza leo tukishirikiana na vyama vingine, sio kwa sababu tumekosa wagombea, ila ni inawezekana kwamba kuna maeneo mgombea wa chama kingine akawa na nafasi zaidi ya kushinda kuliko wa Chadema. Tukilazimika kufika hapo, inawezekana baadhi ya majimbo tukaachia, inawezekana baadhi ya kata tukaachia, na baadhi ya nafasi mbalimbali za ugombea tukaachia. Watanzania wanataka ushirikiano wa vyama. Najua wanachadema wengi wamejenga chama chao kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo ukiwaambia lugha ya ushirikiano wanaipokea kwa mashaka makubwa. Uongo kweli?
Naye katibu mkuu wa chama hicho na msimamizi wa uchaguzi Mheshimiwa John Mnyika amesema majina matatu ya Tundu Lissu, Lazaro Nyalandu na Dr. Mayrose Majinge ndiyo yameletwa katika baraza kuu.
Majina hayo ni Dr. Mayrose Kavura Majinge, Lazaro Samuel Nyalandu na Tundu Antipas Lissu.
Wagombea hao walipata wasaa wa kueleza sera zao kwa wapiga kura, ambapo pia walieleza namna walivyojipanga kuweza kushinda uchaguzi mkuu.
Wa kiti cha urais na kupeperusha bendera ya chama chetu pendwa. Nimetembea kanda zote za bara, nimetembelea Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuona utashi, nimeiona ari ya wanachadema.
Naomba leo niongee, unapokuwa mwanasiasa, lengo lako siku moja ni kuwa kiongozi. Kiongozi labda wa ngazi ya kijiji au serikali ya mtaa au diwani au bunge na hata urais kama mimi. Lakini mtanikubalia, nataka kuambia kitaalamu ndugu zangu kwamba taifa letu linayumba kwa sababu na viongozi wetu tunaowapa dhamana waliotutangulia wanakuwa na mzigo unaowaelemea.
Waheshimiwa viongozi, nilipotangaza nia yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya chama chetu mnamo tarehe 8 Juni ya mwaka huu, nilieleza kwa kirefu kidogo ajenda mahususi za uchaguzi mkuu huu na kwa nini ninaamini kwamba ninafaa kupewa dhamana hiyo na chama chetu.